Jambo mtazamaji, karibu kwenye Nipashe siku hii ya Alhamisi. Ni furaha yangu za kuungana nawe. Mimi ni Mashirima Kapombe, ikiwa ni siku ambapo majirani zetu Uganda, raia wa taifa hilo wamefika debeni na kura imeweza kupigwa, lakini wengi hawakujitokeza. Tuna taarifa hiyo pamoja na mengi zaidi kutoka hapa nchini. Kwanza tupate yaliyo. Shule kadhaa za sekondari ya juu zaandikisha idadi ndogo ya wanafunzi, serikali ikiongeza muda wa kuripoti shule. Zoezi la kuhesabu kura laanza baada ya uchaguzi Uganda, kwenye kura iliyokumbwa na hitilafu za mitambo. Gavana Kimani Wamatangi azidi kujipata lawamani, mahakama ikizuia akaunti zake kwa tuhuma za ufisadi. Mwanamume aliyelazwa Kenyatta baada ya kung'olewa meno na daktari bandia Kawangware aaga dunia. Karibu kwa taarifa zetu, tuandamane hadi tamati. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Wilson Ochuka. Zoezi la kuhesabu kura linaendelea kwa sasa katika taifa jirani la Uganda baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa. Uchaguzi huo umekumbwa na changamoto baada ya mitambo ya kuthibitisha wapiga kura kufeli katika vituo kadhaa vya kupigia kura. Ni hali iliyolazimu maafisa wa tume ya uchaguzi kutumia sajili ya wapiga kura kama njia mbadala. Na kama anavyotuarifu Melita Oletenges, ni uchaguzi ambao umekosolewa na upinzani kama njama ya kuvuruga uchaguzi.
Masanduku na makaratasi ya kupigia kura yalisambazwa katika vituo mbalimbali vya kupigia kura nchini Uganda mapema leo, kuashiria kuanza kwa shughuli za upigaji kura. Takriban wapiga kura milioni 21 na laki 6 walitarajiwa kushiriki zoezi hilo. Hata hivyo, muda mfupi baada ya zoezi kuanza, changamoto ziliripotiwa katika vituo vingi kufuatia mitambo ya kuthibitisha wapiga kura kuwa na hitilafu. Wapiga kura wengi walilazimika kusubiri kwa muda mrefu katika foleni, hali iliyolazimu tume ya uchaguzi kutumia sajili ya wapiga kura kama njia mbadala.
We are here still standing, waiting for the machines. They're telling us machines are not yet here. So we are just waiting and we are hoping we vote in time.
Like we are here, they have not sensitized the people and everyone doesn't know what to do.
Kiongozi wa upinzani na mgombea wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine alipiga kura yake katika kituo cha Magere Kasangati akiwa ameandamana na mkewe Barbara Kyagulanyi. Bobi Wine alidai kuwa kufeli kwa mitambo hiyo ni njama ya kuiba kura.
The biometric machines were apparently imported to prevent rigging, but now they have largely failed, so people are voting manually.
Hata hivyo, mgombea wa chama cha NRM na rais wa Uganda Yoweri Museveni aliyepiga kura katika kituo cha Rwakitura alikanusha madai hayo, akisema mitambo hiyo inafanya kazi na kwamba serikali inachunguza iwapo hitilafu hiyo ilikuwa ya makusudi au la.
The real decisive factor was the face. My face was accepted by the machine here. So the machine works.
Aidha, Bobi Wine alieleza kuwa vyombo vya usalama na tume ya uchaguzi si vya kuaminika, akidai vinaegemea upande wa serikali na kusisitiza kuwa uchaguzi huo haukuwa huru wala wa haki.
The world should be reminded that we are holding elections in the dark. The internet has been switched off across the country.
Uchaguzi huo unafanyika baada ya kampeni zilizokumbwa na ghasia za mara kwa mara, madai ya utekaji nyara wa wanaharakati na wafuasi wa upinzani. Hatua ya kufungwa kwa mtandao na mamlaka ya mawasiliano nchini Uganda imeonekana kuwanyima wananchi fursa ya kuwasilisha taarifa za uchaguzi huo kwa ulimwengu. Zoezi la kuhesabu kura linaendelea baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa saa 10 jioni. Melita Oletenges, Runinga Citizen.
Tukirejea hapa nchini, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi Amepata pigo jingine baada ya Mahakama Kuu kuagiza kuendelea kufungwa kwa akaunti zake za benki. Aidha, agizo hili pia limeagiza kufungwa kwa akaunti za mkewe na wanawe pamoja na watu wengine 10 wanaohusishwa na kesi ya ufisadi ya zaidi ya shilingi milioni 800 alipokuwa seneta wa Kiambu. Uamuzi huo umezidisha masaibu yanayomkabili gavana huyo siku moja tu baada ya mali yake thamani ya mamilioni ya pesa kuharibiwa hapa Nairobi, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Masaibu yanayomkabili gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi yanaonekana kuzidi siku moja tu baada ya kukadiria hasara ya mamilioni ya pesa kufuatia ubomoaji wa mali yake katika kampuni anayomiliki ya Super Clean Shine Enterprise Limited mkabala na uwanja wa Nyayo. Mahakama Kuu imeongeza muda wa amri ya kufunga akaunti za benki anazomiliki pamoja na za mkewe na watoto wake. Hatua hiyo ilifuatia ombi lililowasilishwa na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC ambayo inachunguza madai ya ufisadi wa shilingi milioni 813 alipokuwa seneta wa Kiambu mnamo Oktoba 31 mwaka jana. EACC iliwasilisha kesi mahakamani dhidi ya gavana Wamatangi na watu wengine 13 ikitaka kurejeshwa kwa fedha hizo zinazodaiwa kwa mapato ya ufisadi. Kesi hiyo ilitokana na uchunguzi wa EACC kuhusu madai ya ufisadi Wamatangi alipokuwa mwenyekiti wa kamati ya seneti ya barabara na uchukuzi. Kulingana na wachunguzi, kati ya mwaka wa kifedha wa 2018 2019 na mwaka wa 2021 mwaka wa 2022, Wamatangi anadaiwa kutumia vibaya wadhifa wake kushawishi utoaji wa zabuni za ujenzi wa barabara na mamlaka ya KeNHA, ile ya KURA pamoja na mamlaka ya barabara vijijini KeRRA kwa kampuni tano zinazodaiwa kuhusishwa naye. Amri ya mahakama ya kufunga akaunti hizo itaendelea kutekelezwa hadi Februari tarehe 4 mwaka huu, wakati kesi hiyo itakapotajwa tena mbele ya Jaji Lucy Njuguna. Wakati huo huo, gavana huyo ambaye bado anaendelea kukabiliana na hasara ya mamilioni ya pesa kufuatia ubomoaji wa mali yake uliofanyika alfajiri ya Jumatano, alikuwa akikusanya kile alichoweza na kuziweka kwenye makontena katika juhudi za kuokoa kilichosalia. Gavana Wamatangi anasema alipoteza mali ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 250 wakati wa zoezi hilo lililoendeshwa na shirika la reli nchini. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Tukizamia masuala ya elimu sasa, siku ya nne baada ya wanafunzi wa gredi ya 10 kuanza kuripoti sekondari ya juu, baadhi ya shule zimeendelea kuandikisha idadi ya chini ya wanafunzi. Baadhi ya shule katika kaunti za Nakuru na Kisii zikiandikisha idadi ndogo ya wanafunzi licha ya nyingine kuhitajika kuwa na wanafunzi zaidi ya 90. Na kama anavyotuarifu Crispin Otieno, kuna shule ya Drusilka Siocho huko Kisii ambayo haijasajili hata mwanafunzi mmoja.
Siku chache baada ya ripoti kuhusu madai ya idadi kubwa ya wanafunzi wa gredi ya 10 kukosa kufika katika shule mbalimbali, tuliamua kupiga darubini katika shule mbalimbali nchini kutathmini hali. Katika shule hii mseto ya Rio Bara, eneo bunge la Bobasi, kaunti ya Kisii, mwalimu mkuu wa shule hii Drusilla Siocha ana wasiwasi mwingi. Shule hii ilitarajia kupokea wanafunzi wa sekondari ya juu 60, ila wiki moja baadaye hata mmoja angali kufika hapa. Upweke uliopo hapa hausemezeki. Viti vimesalia jinsi vilivyorundikwa mwaka jana. Madarasa hayana wanafunzi, ukimya ukidhihirisha jinsi walivyo katika njia panda.
It is so stressing that we are in school and we don't have the learners to attend to in grade 10. As I speak, there is no learner in that class. It's empty. And even in the system, those ones that were supposed to report have not come to report.
Kilomita 18 hivi tulivuka hadi katika shule nyingine ya ngazi ya C4. Hapa ni shule ya Igoma. Taswira ni hiyo hiyo. Kati ya wanafunzi 90 waliotarajiwa katika shule hii kwa gredi ya 10, ni hawa wawili tu ndio wamefika wiki moja baadaye.
Tuko na watoto wale walifanya grade 10
Hawachaenda kwa sababu ya ukosefu wa school fees. Mmoja, kuna mtoto alifanya baba yake hajiwezi sana. Huyu mtoto ni msichana aliniambia yeye mwenyewe haoni mwelekeo, anaelekea wapi.
Tumepokea wanafunzi 4 ndio tumeadmit, na wengine wale wanakuja huwa wanakuja wakiwa wanataka kufanya placement kutoka nje ndio wakuwa admitted hapa.
Katika kaunti ya Nakuru, shule hii ya upili ya Flamingo, kati ya wanafunzi 255 waliotarajiwa hapa ni wanafunzi 10 tu ambao wamefika, jambo ambalo limeibua tumbo joto hata miongoni mwa maafisa wa elimu kaunti ya Nakuru. Kaunti ya Kericho, katika shule hii ya Kabartegan, idadi ya waliofika hapa pia iko chini ikilinganishwa na matarajio yao.
I want to assure the public that the students who have reported here, they have gotten the textbooks.
Swali ambalo wazazi wengi na walimu wanajiuliza ni lipi litafanywa na serikali ili usajili kuongezeka kwa wanafunzi wa sekondari ya juu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Tukisalia na hayo, Wizara ya Elimu nayo sasa imetangaza kuongezwa kwa muda wa wanafunzi wa gredi ya 10 kufika shuleni kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayekosa kuendelea na masomo. Katibu wa Elimu Julius Bitok aliyezungumza alipozuru shule ya Alliance kaunti ya Kiambu amewataka wazazi kuchukua jukumu kubadili shule za watoto wao endapo kulikuwa na tashwishi yoyote. Mary Mwoki anaarifu.
Katibu wa elimu ya msingi Profesa Julius Bitok Alhamisi alitembelea shule kadhaa kukagua zoezi la mpito wa wanafunzi wa gredi ya 10. Hata hivyo, hali si shwari, kwani zaidi ya wanafunzi 700,000 waliopangiwa shule bado wako nyumbani saa chache kabla ya muda wa mwisho. Hata hivyo, takwimu za wizara zinaonyesha tofauti. Shule za kitaifa kundi la kwanza zinaongoza kwa asilimia 91, lakini shule za kaunti ndogo ziko asilimia 50, huku zile za nje ya kaunti zikiwa asilimia 40 pekee. Hata hivyo, kumekuwa bado na minong'ono kuhusu nafasi za baadhi ya wanafunzi walalamikia umbali wa shule walizotengewa.
We are asking our principals, if parents walk into your school, you place their request in the portal and the approval will come if the capacity is still there. I want to encourage parents to take up the schools the students have been placed. And there's no confusion. We are very clear in our mind. The transition process is very smooth and we are confident that all the learners will be transitioned.
Katibu Bitok pia akiwataka wazazi kuwajibika na kuhakikisha wanawasiliana wenyewe na shule ambazo watoto wao wametakiwa kujiunga nazo.
To encourage parents to take up the schools the students have been placed. And there's no confusion. We are very clear in our mind. The transition process is very smooth and we are confident that all the learners will be transitioned.
Kutokana na idadi ndogo ya wanafunzi walioripoti, wizara sasa inazingatia kuongeza muda wa mwisho wa kuripoti. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Kijana mmoja katika kaunti ya Kericho ameandikisha matokeo bora kwenye mtihani wa kitaifa wa KCSE licha ya kuugua na kulazimika kukatiza masomo yake kwa miaka 10. Alex Kipkirui alirejea kufanya mtihani wake wa KCSE mwaka jana huku akiwa na majeraha ya uti wa mgongo yaliyomkosesha uwezo wa kutembea. Kwa yote haya, Alex amepata alama ya B na kuwa bora katika shule ya Borborwet eneo bunge la Belgut, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Nyumbani kwa mzee Musa Langat Borborwet Belgut, tunakutana na Alex Kipkirui kwenye kiti cha magurudumu akisaidiwa na jamaa wa familia. Wanaelekea eneo hili walilotengeneza kumsaidia kupata tiba ya mwili baada ya kukosa fedha za hospitalini. Kwa miaka 10 sasa, Kipkirui ameishi maisha ya kutegemea jamaa zake kwa shughuli zake baada ya kujeruhiwa shuleni mwaka 2015 akicheza mchezo wa raga.
Nilipigiwa simu sasa, wakaniambia ya kwamba huyu kijana yangu Kipkirui Alex ameumia, ndio nikaenda shule. Fika shule nikaambiwa tena amepelekwa hospitali ya home nursing, ndio nikaenda pale. Kufika pale nikakuta kama ako na stretcher.
Tumepitia challenges nyingi as a family, especially financial problems. Kwa sababu mimi niliambiwa nafaa kuwa naenda physiotherapy kila siku like twice a week, lakini tangu niumie tulikuwa tumeenda tu for one year.
Jeraha hili lilichelewesha ndoto yake maishani. Alikosa kufanya mtihani wake mwaka huo kwani wazazi walikuwa mbioni kumsaidia kupata matibabu. Kipkirui hakukata tamaa na mwaka jana alijisajili kufanya KCSE katika shule ya upili ya Borborwet. Kutokana na hali yake, hakusomea shuleni bali aliruhusiwa kufanyia maandalizi nyumbani.
Tuliregister huko and then nikakuja kusoma nyumbani the whole of last year, nikajisomea nyumbani and then juzi tukaenda kufanya mtihani when the time was due. Then nilikuwa leading huko Borborwet Secondary School with my results B stand.
Alikuwa wa kwanza miongoni mwa watahiniwa 128 waliofanya mtihani. Kipkirui alikuwa miongoni mwa wanafunzi 18 wa shule hiyo waliopata alama za kwenda chuo kikuu, ila ana hofu ya kuendelea mbele.
Niko na dream ya kufanya computer science, lakini hapa mahali niko maneno ya network inatusumbua. We don't have wifi and I don't have computer yenye naweza endelea nayo kwa shule because I'm supposed to juu sitembei, nafaa kufanya online courses.
Matarajio ya familia ni kwamba atapata usaidizi na kujikwamua pamoja na familia. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Naam, hongera kwake na bila shaka tuna matumaini kwamba atapata usaidizi. Kwingineko, watu sita wameuawa kwenye shambulizi la punde zaidi la majangili katika eneo la Ileret, kaunti ya Marsabit. Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya eneo la Mashariki Paul Rotich, watu wengine wanane wamejeruhiwa kwenye uvamizi huo wa Jumanne. Rotich akisema kuwa wavamizi walitorokea katika nchi jirani ya Ethiopia baada ya kutekeleza uvamizi huo. Aidha, wavamizi walitoroka na zaidi ya mifugo 2,000 waliojumuisha ng'ombe na mbuzi. Kwa sasa maafisa wa usalama wameshika doria eneo hilo huku juhudi za kutafuta mifugo walioibwa zikiendelea. Naam, kwa tanzia sasa ambapo mwanamume aliyeng'olewa jino na daktari bandia katika mtaa wa Kawangware ameaga dunia. Amos Isoka aliyekuwa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta alikofanyiwa upasuaji mara mbili aliaga kwa matatizo yaliyotokana na matibabu aliyopokea awali Kawangware. Ode Francis anatuarifu zaidi.
Nje ya hospitali ya Kenyatta, familia ya Amos Isoka imepokea habari za tanzia ya Amos siku 15 baada ya kung'olewa jino visivyo. Imekuwa safari ya dhiki kwa familia hii kutoka Amos alipojipata mikononi mwa daktari bandia aliyemtoa meno bila utaalamu wowote katika hospitali hii ambayo imethibitishwa kutokuwa na leseni wala mhudumu kuwa na leseni ya kutoa huduma za afya.
Hapo ndio sasa wametuambia ati ama ametuacha na mimi sina mtoto mwingine, kila kitu ni Amo, sina kila kitu mimi.
Hadi kifo chake, Amos alikuwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta kwa wiki moja alikofanyiwa upasuaji mara mbili.
Ndio niliambiwa Amos anafaa afanyiwe operation ya kifua. Daktari alianza kunieleza vile Amos usiku alikuwa, akaniambia mapigo ya moyo ya Amos usiku ilikuja ikawa worse kupiga, ikakuja ikastop. Vile ili stop, Amos alienda kupampiwa vile unaweza saidiwa kupumua, lakini kwa bahati mbaya ilishindikana. Amos akatuacha saa 5 usiku.
Sasa mipangilio ya kumsafirisha Amos nyumbani kwao kijiji cha Kapkoi, kaunti ya Kitale imeanza.
Ninaambiwa Amos amekufa na ninaulizwa bill, ni clear bill. Utajua una clear bill, utajua unaenda kuangalia mwili. So serikali yetu ituangalie na itusaidie. Amos aweza hata vile atafika nyumbani.
Si tujafeel poa. Kwa sababu huyo jamaa tena mwenyewe alikuja akatuongelesha vibaya. Na si kitu tunaomba tu hata ni justice ingefanyika. Juu hata si bana tuna ni si ndio ni si wawili ilikuwa tusaidie tu mama.
Safari ya Amos inaishia katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kenyatta, huku aliyetekeleza unyama huu akiwa angali huru. Asasi za serikali zile za usalama zikishindwa kumkamata siku 14 baadaye. Ode Francis, Runinga ya Citizen, katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kenyatta hapa Nairobi.
Naam, kwingineko Rais William Ruto sasa anasema ukosefu wa ajira kwa vijana umesababishwa na uongozi mbaya, akielekezea lawama serikali za watangulizi wake. Akizungumza katika kaunti ya Machakos alipoongoza awamu ya sita ya utoaji wa mtaji wa biashara chini ya mradi wa Nyota, Rais Ruto pia ameendelea kuwashambulia wapinzani na wakosoaji wake aliowataja kama maadui wa maendeleo. Kamau Mwangi na taarifa hii kwa kina.
Awamu ya sita ya ugavi wa mtaji wa biashara kwa vijana ilielekea uwanja wa Kenyatta katika kaunti ya Machakos. Rais William Ruto akitua kwenye ngome ya kisiasa ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa uwezeshaji wa vijana kutoka kaunti za Machakos, Kitui na Makueni.
Vile mnajua ina
Ni huku ambako rais amelilimbikizia swala tata la ajira kwa vijana nchini kwa uongozi wa serikali zilizomtangulia na zaidi viongozi waliokuwemo na ambao wengine wao kwa sasa ni wapinzani wake.
The challenge we have had is a challenge of leadership. Mtu tu anataka kupigiwa makofi morning evening, anaimbiwa na wamama morning evening, na hakuna kitu anafanya. He has no plan, he has no idea, he has no agenda, he has no program, he has no vision.
Cheche hizi zikionekana kutupiwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aliyeukosoa mradi wa Nyota mara si haba.
Nasikia viongozi wengine wanaongea tu hapo, oh, vijana nyinyi tunataka mkuje mtusaidie kupiga watu wengine. Vijana nyinyi tunataka mkuje mtupigie kura. Vijana nyinyi, young people of Kenya are not voting machines. They also want to know how are they going to change their status.
Vilevile, Rais amerejelea safari ya kulibadilisha taifa na kulifanya mojawapo ya mataifa yaliyostawi zaidi duniani, akiwataka wapinzani kukaa kando.
Any person opposing the empowerment of the young people of Kenya is an enemy of our country, because this country requires that every citizen be empowered and be enabled to realize their potential as human beings and as citizens of Kenya.
When I talk about we are moving Kenya to the first world, I am determined and I am serious, and it is because we have a plan to do it. Na mtaiona.
Mwingi West. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Kamau Mwangi, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo. Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Polisi mtaani Dandora wanamtafuta mtu mmoja kwa madai ya kuhusika na mauaji ya mwanawe mwenye umri wa miaka 15. Inadaiwa kuwa Nelson Omeno alimtandika mwanawe alipoondoka kwenda kumtembelea mamake ambaye walikuwa wametengana. Mwili wa binti huyo baadaye ulipatikana nje ya hospitali ya Mama Lucy ukiwa na majeraha. Franklin Wala anatueleza mengi zaidi.
Huzuni kwa Mama Pamela Sande kufuatia kifo cha mwanawe Shalin Nyangweso mwenye umri wa miaka 15. Inadaiwa kuwa mshukiwa wa mauaji ya mtoto huyo ni babake Nelson Omeno ambaye alikuwa ametengana na mama huyo. Wawili hao walipokuwa pamoja walijaliwa watoto wanne. Ndoa ilipoingia doa, kila mmoja alianza kuishi kivyake, lakini baba alisalia na watoto hao. Tarehe 26 Disemba, kifungua mimba Shalini alitoka kwa babake na kumtembelea mama mzazi. Mama huyo anasema bintiye alikaa naye hadi tarehe 31 ambapo babake alikuja kumchukua. Inaaminika kuwa walipofika nyumbani mtaani Dandora, baba huyo alimchapa vibaya mtoto Shalini hadi alizirai.
Vile alinipiga simu, mama ya kambo ndo alishika simu. Mtoto akaniambia baba yake amemchapa. Akaniambia, mama, baba amenichapa lakini kesho asubuhi unikujie.
Taarifa zaidi zinasema kisha baba alimpeleka mtoto huyo katika hospitali ya Mama Lucy alikouacha mwili wake na kutoroka.
Baba yake alinipigia simu sasa date 1 kitu saa 1 hivi. Akaniambia atikuja Kuja tukutane Mama Lucy, na mtoto ako hali mbaya, hata madaktari wamemwambia ako hali mbaya. Mimi vile nilifika Mama Lucy bado tulikuwa tunaongea tu naye akiniambia tukutane. Sasa vile nilifika hapo aka make sure nimefika Mama Lucy, na simu yake akakata na akazima. Mpaka wa leo tena simu yake haijawahi ingia.
Mke wa sasa wa Nelson alishuhudia wakati mtoto Charlene alipokuwa akichapwa.
Ati sisi sema ni kitu ilifanyika, ati ni kitu inafanyika, ni ile mtu kukosoa mtoto. Bahati mbaya, hiyo ni bahati mbaya. Si kitu yenye mtu alikuwa anataka.
Mamake marehemu anadai kuwa alipouona mwili wa bintiye ulikuwa umefungwa mikono na miguu, jambo ambalo limeibua maswali mengi kuhusu ni vipi mwili ulipatikana katika hifadhi ya Mama Lucy ukiwa katika hali hiyo.
Kwa amefura kichwa na huku hapa kulikuwa na damu. Hizi mikono zilikuwa zimefura na ni kama alikuwa amemfunga na kamba. Kulikuwa na nini maalama huku hadi kwa miguu pia ni kama alimfunga na kamba. Sasa alifungua kamba moja, hii side nyingine ikabaki na kamba hiyo.
Tarehe 31 Disemba, mojawapo wa chumba katika orofa hii iligeuka na kuwa eneo la tukio lililomwacha msichana wa umri wa miaka 15 akiwa ameuawa, tukio lililoashiria mwanzo wa uchunguzi wa mauaji. Franklin Wallah, Runinga ya Citizen, kutoka Dandora, Nairobi.
Naam, kwa kweli uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi. Wakulima wa mpunga katika kaunti ya Kisumu wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa kutokana na uvamizi wa nyuni. Kwa sasa jumla ya ekari 94 za mpunga zimeharibiwa chini ya muda wa siku 10. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, waathiriwa sasa wanaitaka serikali kunyunyuza dawa katika mashamba ya kuwaua nyuni hao.
Katika eneo la West Kano, kaunti ya Kisumu, wakulima wamerauka shambani. Hii leo hawajafika kukagua mimea yao ya mpunga bali pia kufukuza nyuni. Kwa siku 10 sasa, mtindo umekuwa huu baada ya makundi ya nyuni kuvamia shamba na kuharibu jumla ya ekari 94 za mpunga.
Upande wangu mwenyewe kwa hizo eka tatu nimepoteza karibu 600,000. Tulikuwa tunakadiria tunaweza kitu 200,000 per acre.
Sasa ingine unatumia hii sanjura ama unachukua hii udongo yenye ngumu kidogo unarusha juu hivi. Hii ndege ni ya Gen Z. Ukipiga ukirusa tu mawe hivi waendi wanatuangalia tu hii sisi hivi.
Wakulima walioathirika wamezishutumu asasi za serikali kwa kile wanachosema ni utepetevu. Wakulima hawa wakiitaka Wizara ya Kilimo kunyunyuzia dawa za kuwaua nyuni hao kama ilivyokuwa awali.
Ndege ilikuwa inakuja hapa inapiga hiyo area wakati tumepanda mchele. Siku hizi watu wa NEMA wametukasia ni kama wanataka tuwalisie ndege yao, na sisi naye tunataka chakula.
Kenya inazalisha tani 230,000 za mchele kila mwaka na hitaji ya zaidi ya tani milioni 1. Serikali ikitegemea miradi ya unyunyuzi kama hii ili kuzalisha mpunga zaidi na kupunguza uagizaji. Huku uvamizi wa nyuni ukiendelea katika eneo hili la West Kano, wakulima sasa wanazitaka ngazi zote za serikali kushirikiana ili kuwaepushia hasara. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, mmoja wa washukiwa kwenye mauaji ya itikadi ya kidini eneo la Shakahola yaliyotokea mwaka wa 2023 kaunti ya Kilifi, sasa amebadilisha nia na kuwa shahidi wa serikali. Jaji wa mahakama ya Mombasa Diana Mochache akiagiza upande wa mashtaka kuhakikisha kuwa shahidi huyo ameandikisha upya taarifa yake ya kukiri yaliyojiri msituni. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Mingi sana.
Enos Amanya, mmoja wa washukiwa wa mauaji ya Shakahola, ameamua kujitenga na wenzake na kuwa mmoja wa mashahidi wa serikali. Amanya kwa zaidi ya miaka miwili amekuwa akikabiliwa na tuhuma za kuhusika katika mauaji makubwa zaidi kuwahi kuripotiwa nchini.
Yeah, they can video record him. It helps a lot.
Sasa ameagizwa na jaji wa mahakama ya Mombasa Diana Mochache kuandikisha upya taarifa kuhusu kilichojiri na anachofahamu kuhusu mauaji ya halaiki.
Yale wewe ulifanya mwenyewe kama haleluya. Unaweza ongea pia Ya wale yale ambao wengine walifanya, lakini si kusema wengine walifanya hivi na wewe haukufanya chochote, si ndio? Wewe ndio unakubali makosa, wewe ndio umeamua kukubali makosa. Sasa wakili wako amesema atakuelekeza uandike another confession, confession nyingine. Sasa
Do you trust what Chief Inspector Kamau produced before this honorable court? Whatever it is, because he was your co-investigator.
I don't know what he produced.
So you cannot attest to it.
Jaji Mochache vilevile ameagiza upande wa mashtaka kuhakikisha shughuli hiyo inakamilika hapo kesho. Upande wa mashtaka ulitaka muda zaidi ili kujiandaa. Awali, afisa wa upelelezi Onyango Wande ameeleza mahakama jinsi kasisi mpotovu Paul Nthenge Mackenzie alivyobuni utawala na kuweka kikosi maalum cha usalama kuzuia wafuasi wake kutoroka msituni Shakahola. Kulingana na afisa huyo, hatua hiyo ilichangia kwa mauaji kuongezeka msituni na hata kupata pesa zikiwa zimefichwa kwa kuchimbwa chini ya ardhi. Wosia na stakabadhi za washukiwa zilipatikana nyumbani mwa Paul Nthenge Mackenzie.
One of them being education. The other one was against healthcare. They were against healthcare, my lady, the preachings. Also against government authority, e.g. acquiring national identity cards. They were being asked to destroy them, not to take, or rather to register for Huduma number.
Kesi hiyo itaendelea hapo kesho. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Kwingineko, familia moja kutoka eneo la Barnabas Nakuru inaiomba serikali kuisaidia kumrejesha mwana wao wa miaka 20 aliyekamatwa nchini Thailand. Anthony Mwangi alielekea taifa hilo mwezi Oktoba mwaka uliopita, ila akakamatwa alipofika nchini humo. Maria Nyambura anaarifu.
Monica Wanjiku, mama ya watoto watatu, ni mwingi wa huzuni baada ya mwanawe wa kwanza Anthony Mwangi wa miaka 20 kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi katika nchi ya Thailand. Safari ya Thailand miezi miwili iliyopita iliyopania kubadilisha mkondo wa maisha yao ikigeuka kuwa ya majonzi baada ya Anthony kupatikana na stakabadhi gushi, Monica akilaumu wakala aliyehusika.
Huyu mama alimpigia stamp yenye si mzuri, so akienda mahali pale akashikwa. Saizi ameambiwa amefungwa miaka 2.5.
Kuna barua tulipokea ati huyo mtoto anateseka hadi hapa ana nguo za kuvaa, ana kitu. Sasa ikakuwa ni kilio kwetu. Tunaomba tu mtusaidie.
Juhudi za familia hii kufikia Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na wakala aliyehusika zimegonga mwamba. Sasa mama huyu akiomba serikali kukabiliana na mawakala ambao wanajihusisha na biashara hii.
Mnisaidie tu vile nitamuona, vile nitamsikia, ama hata vile nitaenda tu mahali pale nimuone tu, aone sijamwajiria.
Tunalia, hakuna mwenye ako na amani, kila mtu analia kwa sababu ya huyo mtoto. Turudishieni tu huyo mtoto, mtuletee tu, tunaomba mjue vile huyo mtoto ataturudia kwa mikono yetu, ndio mamake akuwe na amani.
Familia hii imekuwa ikiwasiliana na mwana wao kupitia kwa barua zilizotumwa kwenye simu yake ya rununu. Barua alizoandika Anthony zikieleza changamoto anazokumbana nazo.
Alishughulika kwa hali na mali, akaenda akachukua loans ili huyu kijana at least apate green pastures. So nitaomba ya kwamba serikali ijaribu sana kuchunguza hili jambo, wachunguze hawa agents ambao wanashughulikia haya masuala, kwa sababu ni tatizo kubwa sana kuona ya kwamba tumeshughulikia katika hali ya passport, alafu kufika pale kijana unaona ati amepata muhuri ni fake. How comes muhuri ni fake na alipanda ndege akaenda paka Thailand?
Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.
Karibu tuingie viwanjani. Timu ya Nairobi United imeitandika KCB FC kwa mabao 2-0 kwenye mechi ya pekee ya ligi kuu ya taifa ya kandanda katika uwanja wa Kasarani. Naibos walipata bao moja katika kila kipindi na kukwea hadi nafasi ya 7 kwenye jedwali.
Amepiga slide. Duncan Odhiambo Luokelo alituliza kwanza, pili alipiga kwa kasi na tekniki, mpira haupai juu sana, umepaa lakini haujaenda mbali sana.
Hapa ndo amesema ame follow up his shot. Michael Ofelochi. Ofelo. Ukapita kwenye mikono yake. Hapa alikuwa.
Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama Nipashe siku hii ya Alhamisi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwema.